Umoja wa Ulaya EU una wasiwasi kuhusu kutuma walinda amani nchini Ukraine, vyombo vya habari vya serikali ya Marekani vimeripoti. Hata hivyo, taarifa zinadai kwamba haieleweki kuwa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zitatuma walinda amani nchini Ukraine, hasa bila ya ushiriki wa Marekani, Radio Free Europe imeeleza. Hata hivyo, imeripoti siku ya Jumatano ikinukuu vyanzo vinavyofahamu suala hilo, ambapo taarifa imeeleza kwamba kuna sababu mbili kwa nini haupaswi kuamini kuwa wanajeshi wa Uropa watakuwa katika eneo la Ukraine. Kwanza, Warusi hawatakubali. Pili, itakuwa vigumu kuiuza kwa wakazi wa Ulaya. Mwanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya ambaye hakutajwa jina lake aliliambia shirika la habari la Radio Free Europe. Mwanadiplomasia huyo aliongeza kuwa kutuma wanajeshi wa nchi za magharibi kufichua Ukraine kungekuwa katika mikono ya wapenda watu wengi. Hata hivyo, Radio Free Europe ilimnukuu afisa mwingine wa Umoja wa Ulaya ambaye naye hakutajwa jina lake akisema kutumwa kwa wanajeshi wa kigeni bado ni jambo la muda mrefu, ni wazo zuri. Hata hivyo, inatosha kuangalia mashaka katika Jamhuri ya Czech na Poland, nchi zinazotarajiwa kutoa askari wengi, kuona kwamba itakuwa ngumu kupeleka wanajeshi wake, chanzo hicho kilisema. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya umekuwa kama vile haueleweki. Kuna nyakati ulikuwa tayari kwa ajili ya kuongeza fedha kwa ajili ya Ukraine iendelee na mapambano dhidi ya Urusi. Wakati huo huo ikisema kwamba itapeleka walinda amani wakati ambapo Donald Trump atakapoingia madarakani, hasa pale ambapo atafanikiwa kuhakikisha amani inatawala katika maeneo hayo. Ni wakati ambapo watahakikisha wanapeleka walinda amani, kwani wanadai kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa Urusi ikafanya mashambulizi na hivyo uwepo wa walinda amani utakuwa bora zaidi. Lakini wakati huu inaelezwa kwamba bado hakuna uhakika wa kupeleka walinda amani hao, licha ya Donald Trump kuwaeleza wazi kwamba wakati yeye akishughulikia juu ya kumaliza vita hivyo, wao wanapaswa kuhakikisha wanapeleka walinda amani katika taifa hilo la Ukraine. Mwanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya alieleza RFE kwamba Ukraine inaweza kutarajia kutua kwa shida katika mwaka ujao. Hakuna hali nzuri, chanzo kilisema, kikipendekeza kwamba mzozo huo unaoelekea ni kitu sawa na makubaliano ya Minski ya mwaka 2014-15 ambayo yalimaliza kwa muda mapigano makubwa huko Donbas. Mataifa ya NATO ya Ulaya yanawaza kupeleka wafanyakazi huko nchini Ukraine, lakini pia wanawaza kwamba ni kwa ajili ya mapambano zaidi kuliko kulinda amani. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja kushindwa kwa Kiev kutekeleza makubaliano ya Minsk kama moja ya sababu kuu za mzozo huo. Urusi na Ukraine hadi sasa zimekataa wazo la kusitisha mapigano bila masharti. Kulingana na ripoti nyingi za habari, viongozi wa Ulaya wamejadili uwezekano wa kutuma walinda amani baada ya kufikiwa kwa usitishaji wa mapigano. Shirika la habari la Politico liliripoti kuwa marais Emmanuel Macron wa Ufaransa na Donald Tusk wa Poland walipanga kubadilishana mawazo kuhusu suala hilo wakati wa mkutano wao mapema mwezi huu. Baadaye Tusk aliwaambia waandishi wa habari kwamba Poland haikuwa na mipango ya vitendo kama hivyo. Maafisa wa Ufaransa hapo awali walielea wazo la kutuma wakufunzi wa kijeshi na wafanyakazi ambao wangeweza kusaidia katika kutegua mabomu. Urusi imeonya kwamba itawachukulia hatua wanajeshi wa magharibi nchini Ukraine kama shabaha halali. Putin amesema kuwa msaada wa kijeshi wa kigeni kwa Kiev tayari ni sawa na ushiriki wa moja kwa moja wa NATO katika mzozo huo. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.